Unaisikiliza hili game, niko na Shaffih Dauda na Privadinho, lakini pia nimekuambia humu ndani tuko na mgeni wetu ambaye ni mgombea katika nafasi ya makamu wa rais kwenye uchaguzi wa klabu ya soka ya wananchi Yanga Sports Club, Malkia wa Nguvu Suma Mwaitenda. Malkia, karibu sana kwenye studio za Clouds FM.
Asante sana, nashukuru.
Habari za asubuhi.
Salama.
Ni mara yako ngapi kufika hapa? Huwa natamani sana kujua historia.
Hapa mi kama nyumbani.
Hapa ni kama unachagua geti tu la nyuma la huku mbele.
Kwa hiyo nashukuru kwa hilo.
Karibu sana.
Asante sana.
Tuna vitu vingi sana vya kuzungumza, lakini naamini kwa sababu muda haujai kutosha, ni lazima tuchague yale mengi yale makubwa mazuri kwa ajili ya kuweza kuyawasilisha.
Ndio.
Mimi nakukaribisha sana kwenye hili game, na kikubwa kilichotuleta hapa ni kukusikia. Wanayanga hivi sasa wanasikiliza Clouds FM, wanatamani kusikia machache ya kwako unaokwenda nayo kama mgombea wa nafasi ya makamu wa rais, endapo watakuridhia na kukupa ridhaa yao ya kuwa kiongozi wao katika nafasi hiyo katika uchaguzi utakaofanyika tarehe 9.
Asante sana. Mimi Suma Mwaitenda kama mgombea wa nafasi ya umakamu wa rais wa klabu yetu ya Yanga. Kubwa la kwangu ambalo nakuja nalo kwa wanachama wetu, wapiga kura, wajumbe wa mkutano mkuu ni kwamba mimi naitazama Yanga ya miaka 8 ijayo, au nimekuja na dira yangu ambayo nasema Yanga 2030. Kwa maana gani nasema hivyo? Kwamba klabu yetu tumepata bahati kwa mwaka jana kupitisha katiba mpya ambayo inaruhusu kwenda kwenye mfumo mpya wa uendeshaji.
Bila shaka.
Kwa hiyo inakuja na matakwa yake binafsi, kwa maana kulingana na mahitaji ya mpira wa sasa. Kwa mimi naamini kwamba kama club, ili tuweze kujitegemea kiuchumi, tuna wajibu wa kuweza kuongeza wadhamini zaidi na wawekezaji kupitia kutimiza takwa la kikatiba la kuajiri timu ya management na kuweza kusajili kampuni ambao klabu na washirika wasiopungua watatu watashiriki katika kuendesha timu na kutengeneza faida ambayo itarudi kuendeleza klabu.
Sawa.
Lakini kadhalika naamini kwamba tunapaswa kubuni vyanzo vipya vya mapato mbali na usajili wa wanachama kidijitali na wadhamini ambao tunao sasa. Kama mdhamini mkuu alimaliza muda wake, nisipende kutaja, labda nitakuwa labda nafanya promo, lakini na wadhamini wengine ambao tunao kwa maana wenye broadcasting rights ambao tuna mkataba nao wa miaka 9 kwa takriban bilioni 41. Lakini mbali na hilo, naamini kwamba klabu yetu sisi ni klabu ya wanachama.
Sawa.
Na mtaji wake ni wanachama, wapenzi na mashabiki.
Ndio.
Kwa hiyo lazima kuongeza hamasa ya kukuza fan base ya klabu yetu kwa kizazi cha sasa na cha baadaye. Kwa maana katika mfumo wa usajili wa kidijitali sasa hivi imeonyesha kwamba bado vijana ni wachache, wanawake ni wachache, na hawa wanasema vijana ni taifa la kesho, lakini wanawake ndio walezi, kwa maana ni chachu katika kuchochea kuweka hamasa kwa wale ambao tunawatarajia wewe wapenzi na mashabiki wetu baadaye.
Ndio.
Lakini mbali na hilo, naamini kwamba lazima kuendeleza mpira wenyewe, kwa sababu klabu ya Yanga ni klabu ya mpira na shughuli yetu ni mpira. Kwa hiyo kuendeleza mpira kwa maana kwamba lazima kufanya usajili mzuri, lazima kuwekeza kwenye vipaji, lazima kuwekeza kwenye academy ya kisasa kabisa, na huwezi kusema una mipango ya mbele ya kuchukua mataji mfululizo kama hukuzi vipaji.
Sawa.
Na mbali tu na hilo, kama ukiweza kutengeneza academy ya kulea vipaji ni takwa la tunasema ili kuweza kupata club licensing.
Sawa.
Ni takwa la kikanuni. Kwa hiyo hatuna namna, lazima tuweze kufanya hivyo. Lakini Yanga haina timu kubwa peke yake. Yanga ina timu ya vijana under 20 na under 17 na timu ya wanawake.
Ndio.
Na zote hizi hazijafanya vizuri sana tangu zianzishwe.
Kabisa.
Mbali na kwamba kuna wanasema mafanikio yako punctuated, kwamba tumepeleka mchezaji Ulaya, mchezaji amekuwa nominated kwenye CAF, tumekuwa wa pili au watatu kwenye ligi, bado tunahitaji kuwekeza nguvu kwenye timu hizi mbili, kwa maana vijana na wanawake. Kadhalika kuweza kuendeleza miundombinu ya klabu kwa maana ya infrastructure, majengo, kwa maana mali zisizohamishika, ofisi na vitega uchumi vingine, lakini kubwa kuwekeza kwenye viwanja. Kwa maana hili ni takwa lingine la kikanuni kuweza kupata club licensing, kwamba vilabu vinavyoshiriki ligi kuu ambao viko chini ya TFF vinafuata kanuni za FIFA, lazima ziwe na sehemu za mafunzo au training complex.
Sawa.
Na sisi kwa bahati tunayo training complex ya Kigamboni ambayo iko hatua ya mwisho kabisa, kwamba tumeshampata mkandarasi, tunajadiliana naye gharama kuweza kujua namna gani tutamlipa ili aweze kuanza kazi. Kwa hiyo liko kwenye, nasema kwenye pipeline, ni utekelezaji tu. Lakini Yanga una uwanja wa Kaunda pale klabuni kwetu ambao ni uwanja una historia kubwa eneo la club, na zamani viongozi wa zamani walikuwa na Wanautumia uwanja ule kama jioni kuna mazoezi labda ya timu, watu wanalipa viingilio kuendesha kabisa timu.
Sawa.
Kwa naamini uendelezaji wa uwanja wa Kaunda kitakuwa ni moja ya chanzo kikubwa cha mapato kwa klabu yetu, mbali na changamoto za kimazingira za eneo lile, lakini naamini tukiweza kuingia katika serikali inataka nini, wadau wa maendeleo wanataka nini, kuweza kuendeleza ile eneo, mbali tunakuwa sehemu ya uwanja, lakini unaweza kuweka vitega uchumi kama migahawa ya kisasa kabisa, ATM za benki, hizi betting slots watu wanaweka kwa ajili ya sport betting slots pale, wakakodi, ukakodisha ofisi na yale masuala ambayo yanaendana na michezo.
Ndio. Yeah.
Na pia naamini inawezekana. Kwa sababu gani? Ukiangalia kwa mfano wenzetu nje, si lazima kwamba klabu sema uchangishe michango ya wanachama ujenge Kaunda. Unaweza kutafuta sponsorship. Kuna kitu kinaitwa naming rights. Kwamba labda unaita, sitaje majina, labda kampuni so and so,
Clouds au Shafi Dauda.
Clouds.
Arena, inawezekana kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo na ile eneo la Kaunda ni eneo la mkakati kwamba liko katikati ya mji, rahisi kufikika, kwa maana hizo shughuli zote watu wakitoka mjini pembezoni wanakutana pale katikati. Na klabu yetu na historia na tunasema kwa maana wanachama na washabiki, kwa hiyo itakuwa ni eneo kama tunasema outing za jioni za kimichezo zote zinaishia pale.
Yeah.
Lakini mbali na hilo, klabu yetu na takriban miaka 87 sasa hivi. Lakini jengo tulilonalo ni moja tu la pale Kaunda, kwa maana linaloonekana.
Yeah. Linaloonekana.
Ehe, na lilijengwa mwaka 1964. Kwa binafsi naona ni sio sawa kwa klabu ambayo ina historia, mnajinasibu, mna watu na kadha wa kadha, kuwa na kitega uchumi kimoja tu na kichenya kiingizi pesa. Ni kwamba klabu inahudumia ile jengo, kwa maana labda usafi, ukarabati, na ongeza kufanya hayo nilisema mwanzoni, kukodisha ofisi na maeneo mengine. Kwa bado hatujaweza kuendeleza eneo tu la Kaunda peke yake. Kwa hiyo naamini kwenye dira ya miaka 8 ijayo ya Yanga, uendelezaji wa Kaunda unaweza kuwa moja ya chanzo kikubwa kabisa cha mapato cha kuendesha klabu yetu. Lakini kadhalika klabu yetu ina kitu kinaitwa tunasema community. Community ya Yanga. Na kwa mfano katika matamasha makubwa ambayo mimi nimeshiriki kuiandaa wiki ya mwananchi kwa miaka 2, tumeweza kutumia fan base na wanachama kuwa na outing ya klabu yetu na kufanya shughuli za kijamii. Lakini hatujaweza kuwa na tunasema kutumia ile kama namna ambavyo watu wanapenda kutoa, kusaidia kuchangia kwenye klabu yetu vitu mbalimbali, kwa maana labda fedha au tunasema in kind, vitu vingine labda usaidizi, labda jezi na vifaa na nini, ambao kama una academy sasa ya vijana unaweza kutumia community kulisha academy yako na bado ukarejesha kwenye jamii. Na mimi naamini kwamba hatujaweza kutumia fan base yetu kuweza kulisha mpira. Tumebaki tu kwamba mtu analipa kiingilio cha uwanjani, analipa ada ya wanachama, ananunua jezi basi. Na kwangu mimi naona ni kama unamtwika mzigo mkubwa fan bila kuweza kumrejeshea thamani. Kwa maana yeye aone akimiliki kadi ya eza ya fan au ya wanachama wa Yanga, yeye kama mpenzi mshabiki anapata faida gani zingine? Sasa hivi wanachama wote wako katika ngazi moja, kwamba mimi ni mwanachama wa Yanga, lakini mwingine angeweza kulipa 100,000 kama ada ya mwaka.
Sahihi.
Ehe, kwa hatujaweza kabisa kuweza kuweka category au madaraja ya wanachama kama chanzo cha kipato. Lakini kubwa zaidi, klabu yetu ni members club, kwa maana ni klabu za wanachama.
Yeah.
Na wanachama wanatoka kwenye matawi. Kwa mimi naitazama Yanga ya baadaye kama tukiweza kujengea uwezo matawi yetu ambao sasa hivi kwenye mfumo wa usajili yako 156, ambao 156 kila tawi la wanachama minimum 100 ni tako la kikatiba.
Yeah.
Mengine anazidi, wengine na 500, maximum ni 500.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo inazidiana uwezo. Hao wamejisajili, wamelipa ada kwenye mfumo. Kwa hiyo nadhani na ni muhimu kuweza kuyatumia matawi yawe kama chanzo cha kutengeneza pesa vijitegemee kiuchumi. Sasa hivi wanachama wanakuja kupiga kura kesho, wanajilipia nauli, hoteli, chakula cha njiani, wanakuja tu kwa sababu wanaipenda klabu. Lakini klabu ambayo imeweka mfumo wa matawi na wanachama, wanachama wanachagua viongozi, klabu ikiweza kujitegemea kiuchumi inawajibika kulipia wajumbe wa mkutano mkuu. Kwa mimi hoja yangu ni kwamba lazima kama viongozi wanaomba dhamana waweze kuwa na vyanzo vya mapato vya kuweza kusaidia kulipia wajumbe wa mkutano mkuu. Nitatoa mfano mdogo. Mkutano mkuu wa kesho ni kwamba klabu imechukua hela zake, labda imekopa, imeandaa mkutano mkuu. Lakini kwa klabu kama Yanga, mkutano mkuu unaweza kuwa na wadhamini zaidi ya mmoja ambao mtatumia ile mwezi mzima, watu wanapiga kampeni, wanahangaika na kutangaza mkutano mkuu kuweza kuwapa thamani ama value Kwa ajili ya mkutano mkuu. Kwa hapo wanakuwa umetengeneza fedha za kulipia wajumbe. Mwingine sasa, "Ah, bana mimi siendi." Kama sasa hivi tuna mjumbe mgombea wa urais ambaye ameshapita, sasa mimi nitakufanyia.
Sahihi.
Kwa hiyo lazima tuweze kuweka thamani kwa matawi na wanachama wetu. Na siku ya kesho nitaweza kusema ni namna gani za kufanya. Leo nimetoa tu mfano mmoja kwamba mkutano mkuu kuwa na wadhamini.
Yeah.
Kwa ufupi ya kwangu nayoyatazama kwamba Yanga ya miaka 8 ijayo ni hayo, kwamba iweze kuwa na vitega uchumi vya uwekezaji, fixed asset, mali zisizohamishika, iweze kuwa na liquidity, kwa maana hela mlizonazo mkononi ni kiasi gani, mna madeni kiasi gani au mnadaiwa kiasi gani, na uwezo wenu wa kuvutia uwekezaji. Ni mtu yote ambaye anakuja kuwekeza sehemu yoyote lazima atazame hayo mambo ili kuweza kuona kwamba nikifanya kazi na hawa nitaweza kurejesha faida yangu.